Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, mimi ni Salum Kaurata na hapa tulipo tupo na shabiki kindakindaki, unaweza kumuita mkali wa VIPA Daudi Yanga, VIPB, mkali wa VIPB. Tunajua kuna Daudi Yanga, kuna Frank Yanga, kuna Jimmy Kindoki na wengine wengi, kina Akili F5 wapo wakali wa VIPB. Leo lakini tupo na Daudi Yanga. Daudi Yanga, mambo vipi kaka?
Mambo shwari kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Habari za Wiza?
Acha tu. Ndio hivyo bwana.
Tumemaliza Wida, tunaenda kwenye Wiza.
Tumemaliza hiyo, tunaenda kwenye, yaani tuseme tumemaliza kwenye fitna. Tumemaliza kwenye fitna, tunaenda kwenye uhalali sasa.
Fitna ni ipi sasa Daudi?
Kwanza kabisa naitwa Daudi Yanga, ni shabiki wa Yanga kindakindaki, pia ni mwanachama wa Yanga. Niseme tu nitumie fursa hii kuwapongeza mashabiki wa Simba pamoja na viongozi wao kwa kazi ambayo wameifanya. Nimewakubali kweli, fitna wanajua. Nasema fitna hizo kwa sababu tumeona vitu vingi ambavyo wamevifanya. Unajua haijalishi Simba ameshindaje, kinachotakiwa nani kapita katika ile hatua. Hata kama mimi naamini ile ilikuwa sio penati, ilikuwa ni nje ya boksi ikafunikwa kati. Tukija kuangalia wale FC Platinum wananyimwa penati ya halali kabla ya Simba kupata goli la tatu. Yote kwa yote haijalishi hiyo, kinachoangaliwa kwanza nani kapita katika hiyo hatua. Ni jambo la kuwapongeza mashabiki wa Simba kwa mshikamano ambao waliuonyesha kwa kushirikiana na viongozi wao kuhakikisha wanavuka hatua hii. Ina maana iwe kutumia pesa, iwe kutumia uchawi, kama tulivyokuwa naona jana mapaka yalikuwa yamejaa uwanjani pale na mganga wao kama mmojawapo ule mganga pale Mlandizi tunamfahamu, anakaa nyuma mahakama ya mwanzo pale Mlandizi, ameingia uwanjani. Ni kweli kitendo kile tuna baada ya kuona mimi tayari Kagere damu zinamtoka zimeshadondoka pale, nikajua shughuli imeisha. Kwa hiyo tuseme nawapongeza kwa juhudi ambayo waliifanya kupambana nje ya uwanja vile vile na ndani ya uwanja ambapo wasingeweza kufanikiwa kuvuka hii hatua. Ni jambo ambalo la kuwapongeza. Na pongezi hizi sio kwamba tuseme sifa kushinda Simba jana, sio kwamba sifa kwa Simba pekee, hapana. Ni sifa kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu naamini kabisa kwa jinsi tukiangalia sasa hivi tuna pointi sawa na Libya, yani katika linki zile tayari Tanzania tunalingana na Libya katika pointi.
Na kwa taifa pia.
Ina maana kwa mantiki hiyo endapo Namungo FC watafanikiwa kuingia nao katika hatua ya makundi na Simba akafanikiwa kufanya vizuri katika hatua ya makundi ukaingia robo finali, moja kwa moja mwakani zinaenda timu nne kushiriki mashindano ya kimataifa ambapo sisi tutajibeba wenyewe, kwa sababu ukiangalia katika msimamo bado sisi tuna uhakika ubingwa tunachukua safari hii wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo na mwakani tunaenda kucheza mashindano ya kimataifa.
Makundi. Robo finali aingie. Wanakuwa na nyinyi Yanga wamewabeba tayari.
Kwa hiyo atakayeshika nafasi ya pili sisi tutakuwa tayari atakuwa tayari ameshabebwa na klabu ya Simba, ambapo ataenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa.
Daudi kwanza, Daudi kwanza, jeuri hiyo ya kusema nyinyi mtachukua ubingwa mnaitoa wapi? Kwa sababu baadhi ya mashabiki wa Simba tayari wanajitapa. Raundi ya pili ya klabu ya Yanga inakuwaga kama Arsenal, inafananishwa na Arsenal kuwa inakata upepo.
Unajua kwanza Yanga ukifananisha na Arsenal unaikosea heshima, kwa sababu Arsenal katika timu ambazo hazifai kushangilia duniani mmojawapo Arsenal. Arsenal imeanzishwa mwaka 1886 mpaka leo hii haijawahi kuchukua klabu bingwa pale Ulaya. Na mimi nakuambia kabisa kwamba mtazamaji wa BMTV Tanzania ni kwamba siku hata Yanga tukutane na Arsenal, Arsenal tunamfunga zaidi ya goli mbili. Kwa hiyo kuifananisha Yanga na Arsenal unaivunjia heshima Yanga. Yanga fananisha na Atletico Madrid, fananisha na Real Madrid, fananisha na Barcelona. Kwa sababu nimesema hivyo, fananisha na Sevilla. Nimesema hivyo, angalia mfumo ambao Yanga tunacheza. Kwanza tuna kocha ambaye ametoka Barcelona wa Kihispania, tuna mchezaji kacheza ligi 1 pale Ufaransa, huyu anaitwa Tibanzokiza au wengine wanaitwa antibiotic kwa sababu wengi wanashindwa kutamka jina lake.
Tibazokiza.
Tuna striker ambapo anakuja alikuwa anacheza ligi kuu ya Hispania, atatangazwa muda wowote na viongozi watamtangaza. Kwa hiyo kwa jinsi tulivyojipanga, tumejipanga kikweli kweli kuhakikisha Yanga safari tunachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara, ili mwakani tuweze kupanda ndege za kimataifa, tuwe tunashuka pale Terminal 3, sio kwamba tunavyoshuka sasa hivi Terminal 1 kwenda kucheza mikoani na timu za hapa Tanzania. Kwa hiyo nataka tumejipanga kuhakikisha mwakani tunautumia uwanja wa Terminal 3 Tunaipeperusha bendera vyema kabisa taifa, ikiwezekana tuchukue kabisa na ubingwa wa klabu bingwa Afrika, tofauti na Simba ambao wanaenda kuishia katika hatua hii ya makundi.
Kwa hiyo mnamaanisha kuwa unachosema kuwa mmeshachoka kupanda Saibaba na Kimbinyiko kama msemaji wa Simba anavyosema Haji Manara?
Kwanza Saibaba ni kampuni ambayo ishafilisika, hata tukizungumzia nadhani haipo, na hiyo Kimbinyiko anayesemea ni basi ambayo linaishia hapo Dodoma, aliende hata mbali. Kwa hiyo tuseme Yanga tuna usafiri, tuna basi, mashabiki tuna mabasi, tunapanda ndege. Angalia Yanga kila anapokwenda inapanda ndege, ila tunatumia Terminal 1. Unaona, tunatumia Terminal 1, muda mwingine tunatumia na Terminal 2 ambayo ni ndege za pale zinatoa ndege za mizigo, lakini Terminal 3 tumekuwa safari hatuitumii sana sana, tunatumia kwenda kupokea wachezaji ambao wameshaanza kuja, tumekuwa tukitumia. Sasa hiyo mwakani tutakuwa napanda tunatumia uwanja wa Terminal 3 ambayo inakuwa ya kwetu sisi ya kusafiri kwenda nje kama Simba wanavyosafiri mwaka huu.
Inakuwa ya kwenu.
Kwa hiyo ninaposema kwamba kuwapongeza Simba, nawapongeza kwa juhudi ambazo wamezifanya, ni swala kuwapongeza, kwa sababu hata si mashabiki wa Yanga tukisema tuwabeze kwa jinsi kwa hatua ambayo wamefikia, itakuwa ni bla bla ambazo hazina kichwa wala miguu. Kwa kweli wametuacha katika hatua moja katika safari. Kwanza wameweka historia moja ambapo ndani ya miaka mitatu wanaingia makundi kwa mara mbili ndani ya miaka mitatu. Kwa hiyo niseme ni sehemu ambayo wamejitahidi. Nadhani walijifunza mwaka jana, wamekuja kutolewa raundi ya awali, wakaangalia wapi na Odisongo ambapo hadi wakamsajili yule Makonde Luis Miquissone.
Daudi Songo Miquissone ambaye na nyinyi mlikuwa mnamtaka pia
Naamini sisi tulikuwa tumhitaji, lakini kwa kifupi sisi tulikuwa tunamhitaji, sio yeye. Sisi kipindi chetu tulitaka kumsajili Cristiano Ronaldo mwenyewe. Naona bwana, lakini watu hawakujua nini ambacho wa Juve, ambapo sasa hivi mpira umeshaanza kunani, kwa sababu Yanga sasa hivi tumedhaminiwa na brand kubwa chapa GSM.
wa Juventus.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uwezo wa kumleta hata yule Cristiano Ronaldo. Lengo letu lilikuwa kumshusha yule, lakini mambo yakaingiliana, watu wakajua tunamhitaji Luis Miquissone. Ndio maana tukaenda kule kule baada ya kushinda, kwa sababu tulienda Hispania. Kumbuka alikuwa kule Hispania kipindi kile, alikuwa anacheza klabu ya Real Madrid kabla hajahamia Juve.
Hispania ya Maputo au Hispania?
Hispania yenyewe, ambako Hispania yenyewe na ile ya La Liga ambayo imedhamini Yanga, kwa sababu Yanga sasa hivi ni ya kila liga zaidi. Kwa hiyo tukirudi kwenye uhalisia, sisi tulihitaji kwenda kumsajili Cristiano Ronaldo, lakini tukashindwa kutokana na wenzetu wale wenzetu wakatuzidi wakamsajili akaenda kule Juve. Lakini tukirudi kwenye uhalisia, bado sisi tunataka kumsajili mchezaji mwingine ambaye anacheza ligi kuu Hispania kama viongozi wetu walivyosema, kama huyu mdhamini wetu alivyosema. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi, sisi hatukuhitaji kumsajili Luis Miquissone huyu Makonde kutoka hapo Lichinga karibu na Songea hapo nyumbani kwetu, mimi Daudi Yanga. Kwa hiyo niseme tu kwenye uhalisia, walitolewa raundi ya kwanza Simba, wakajifunza, wakaangalia wapi wamekosea, wamejipanga safari hii kwa kununua, kutumia pesa, kutumia waganga, mapaka yamejaa uwanjani kama mlivyoona. Yote kwa yote haijalishi, kinachotakiwa ni ushindi na wamefanikiwa. Kwa hiyo hilo lazima tuwapongeze.
Daudi, ni kurudishe kwanza kwenye Wida. Wida imemalizika, lakini kabla mchezo wenyewe ulitegemea kuwa Platinum anaweza akatolewa kwa magoli mengi kama vile magoli 4-0?
Ndio. Unajua wale walitolewa, walitoka wenyewe kwenye mchezo kwa sababu baada ya kutokea ule utata wa ile penalty.
Lakini kabla ya mchezo wenyewe ulijua kabisa Simba atafuzu au hukujua kama atafuzu?
Kabla mchezo mimi sikujua kama atafuzu, kwa sababu nilitegemea kabisa Simba atatolewa, kwa sababu ukiangalia aina ya kikosi walichokuwa nacho Simba wamejaa wazee.
Ulitegemea atatolewa?
Naona wamejaa wazee, upepo umekata, timu yenyewe imekuwa tia maji tia maji, lakini
Lakini hao wazee kina Onyango ndo amemzuia jana Chikwende.
wamemzuia Chikwende, lakini Onyango leo kaamka saa 6, wanajua shughuli yake. Kwa hiyo niseme tu kwamba Chikwende ni mchezaji mzuri, aliwasumbua sana, lakini kilichokuwa kinafanyika ule mpira ulikuwa hauko fair, lakini ungekuwa fair ule mpira Simba angengoka, kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kuwafunga wale jamaa. Ukiangalia performance ya ile timu ilikuwa imekuja vizuri, walianza kutoka mchezoni baada ya kudhulumiwa ile penalty ambayo ilikuwa ni nje, ameangushwa, amefanywa foul nje ya boksi, lakini refa akafunika kati. Ndio maana nikasema moja kwa moja lazima tuwapongeze Simba kwa fitna ambayo aliifanya kuhakikisha wana monitor vizuri kwenye mambo ya nani, nadhani mnaelewa nini anamaanisha, na kwenye mambo ya kwa hiyo hiyo ni jambo la kuwapongeza.
Kwako wewe Daudi, kwa Simba kuingia katika hatua hii ya makundi, umefurahi, umehuzunika?
Unajua mimi siwezi kuwa mnafiki, mimi sijafurahi.
Jibu moja, umefurahi, umehuzunika?
Mimi sijafurahi kwa sababu siwezi kuwa mnafiki kwamba nikasema nimefurahi, kwa sababu sasa napata tabu huko mitaani, kila nikipita sehemu Wanaanza kutuambia kwanza sasa wanatusalimia hivi, yani 4G, yani maana ni kitu wanatusalimia 4G.
Wanasalimiaje?
Kwa hiyo mimi kitu ambacho wanatuonyesha ishara ya vidole vinne, lakini wanaonyesha hiyo, lakini sasa sijajua kama angeweka kimoja kama kile cha Morrison.
Vipi? Ni hivi.
Sasa nimeshindwa kuelewa hapo, na kwa sababu wanaweka hivi, lakini wangeweka kimoja kama cha Morrison ambaye ni mtu ambaye nadhani alionyesha ishara fulani.
Wameweka wao hivi.
Na fulani nyingine kwa mechi ya jana, kitu ambacho nilifurahia ni kitu kimoja, kuona Bernard Morrison amekuwa kama Daudi Yanga, ambapo wote tumekaa tunakaa jukwani kushangilia. Labda tu sasa hivi nafanya mchakato wa kumtafuta Bernard Morrison kumfundisha jinsi alikuwa haumwi, nadhani mlikuwa mnaona, angekuwa anaumwa hata pale asingekuja kurukaruka pale.
Lakini walisema alikuwa anaumwa, alikuwa na malaria.
Nataka tu nimuelekeze jinsi ya kushangilia.
Lakini si hakuwa na match fitness.
Hakuwa yani yule, kwa kifupi sasa hivi ni shabiki wa Simba kama nilivyo mimi shabiki wa Yanga. Tena kwa bahati nzuri zaidi
Lakini tumemuona leo kwenye picha yupo ameenda Zanzibar kwenye Kombe la Mapinduzi.
hata kwenda Zanzibar sio hata mashabiki, si hata si akina Frank Yanga kina Daudi Yanga tunaenda huko Zanzibar kwa ajili ya kushangilia kama alivyo Kigelegele Maki ameshatangulia kule.
Kama alivyokuwa kigelegele na
Kwa yule Bernard Morrison anaenda Zanzibar kama kushangilia. Unaona, yeye anaenda kama mshangiliaji, kama washangiliaji wengine wanaoenda kushangilia kule. Angalia karibia mwezi mzima mechi zote hamumuoni. Sababu zimekuwa nyingi, lakini ukweli ni kwamba Sam Morrison ni mshangiliaji wa Simba, ni shabiki wa Simba. Jana amekaa pale VIPB ya Simba, mimi kama Daudi Yanga nimekaa pale VIPB ya Yanga. Tunaangalia mechi, but mimi nikawa zile kosa kosa nasimama kushangilia wale kushangilia, na yeye anasimama kule Simba na akifanya vizuri anasimama kushangilia. Kwa hiyo ni moja kati ya shabiki, niwapongeze nao wamempata shabiki mzuri kabisa. Labda tu tutamuelekeza jinsi ya kushangilia, maki alikuwa anarukaruka tu, ajui hata anashangiliaje hapa, anarukaruka tu ajui nini ambacho jinsi ya kushangilia. Tutamuelekeza, nadhani atakuwa mambo yataenda vizuri.
lakini yule ni mzee wa kuwakera, maneno yako asija kukuponza Daudi.
Unajua Morrison hajawakela Yanga peke yake, kawakela mpaka Simba. Unakumbuka siku ile baada ya kuachwa kwenda Mbeya, alivyoachwa kwenda Mbeya, nadhani kuna kitu ambacho aliwakela Simba wenyewe. Na hiyo Morrison alivyokuja Tanzania kwa mara ya kwanza alianza kuwakela Simba baada ya kufunga goli mbele ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, huyu mtetezi wa wanyonge huyu. Amekuja Morrison kafunga goli, na ile imewekwa katika rekodi, historia imeshaandikwa kwamba Simba alipoteza mchezo mbele ya marais watatu, ambapo alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye Dr. John Pombe Magufuli, alikuwa rais wa Kafu, alikuwa pale rais wa TFF mwenyewe. Kwa hiyo tuseme kwamba ile historia ile haiwezi kujirudia ya kusema kwamba Simba na Yanga wakacheza, Simba akatokea kumfunga Yanga mbele ya marais watatu, au Yanga akatokea kumfunga Simba mbele ya marais watatu. Ile ndio imeshaandikwa na imeshapita hiyo.
Daudi, watu wanajiuliza, Plateau walivyokuja hapa mlikuwa mstari wa mbele kwenda kuwapokea.
Naam. Ndio.
Ulionekana wewe, Jimmy Kindoki na Frenki mlienda kuwapokea na kile 5000.
Ndio. Ndio.
Lakini wamekuja FC Platinum mlirudi nyuma kidogo. Kipi kilichowasababisha msiende kuwapokea?
Unajua iko hivi, kila kwanza ratiba iliingiliana. Kumbuka sisi tulikuwa na gemu kule Zanzibar. Kwa hiyo tukaangalia kwanza, tuangalie kwanza mechi yetu, baadaye tuhamie huko. Alafu jambo la pili,
Lakini wale si walikuja kabla ya mechi yenu, walikuja siku mbili tatu kabla.
wale wamekuja, ina maana siku ambapo wanaingia wao, sisi ndo tuna mechi ya kwenda ambako inabidi tuanze maandalizi ya kucheza kule Zanzibar. Kwa hiyo yote kwa yote tukashindwa kuwapokea kwa sababu hiyo. Lakini kwamba lile swala la kuwapokea, kumbuka ndege wanaofanana wanaruka pamoja.
Sio uzalendo ndio uliamua ile kauli mbiu ya uzalendo ndio mliamua kuichukua kwenda nayo kwenye mechi hii?
Uzalendo bwana, uzalendo, mimi binafsi uzalendo ni mwachia Zitto Kabwe pamoja na Anna Mghwira, hilo linajulikana. Mimi Simba siwaungage mkono kwenye mechi zao, isipokuwa tu mimi naangalia tu, nasubiri wafungwe ni wacheke kama wao sasa hivi wanavyonicheka mimi mtaani wakipita, na sisi tunabaki kwamba nasubiria, kwa sababu mimi huwa sipendi kusema ile uongo kwamba sio niliwaunga mkono. Mimi sikuwaunga mkono, hata walivyoshinda mimi sijafurahia. Nilikuwa napenda watolewe ili tuwe wote level moja, tuanze kuwacheka, kwa sababu tukiangalia kwenye historia
Mwelevo moja ipi wakati wenyewe wanasema watachukua back to back kombe la ligi kuu misimu 10 mfululizo?
maneno yani maneno kuzungumza hata kama vile ni ndoto, hata kama vile mimi ninavyoota kuwa tajiri kama GSM ni vitu ambavyo vigumu sana. Unaona bwana. Kwa hiyo mtu kuzungumza vile ni rahisi sana, lakini nasema tu kwamba tuwe level moja. Level moja kivipi? Anamaanisha kwamba kila mtu anakuwa anabaki na mechi ya mashindano ya ligi kuu pamoja na FA Cup na Mapinduzi Cup. Sasa wenzetu wametuzidi kombe moja ambalo bado wanapigania kucheza mechi ya mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo mimi nitaka kwamba watolewe ili wote tusitumie uwanja wa Terminal 3, tutumie uwanja wa Terminal 1 na Terminal 2 basi peke yake katika pale uwanja wa ndege pale Julius Kambarage Nyerere.
Kwa hiyo Wida imeisha, mnaelekea kwenye Wiza, wenyewe wanasema Wall in Zanzibar, ndo kauli mbiu yenu mlioisema hiyo baada ya wenzenu kusema Wida.
Kwanza kumbuka, uchawi hauvuki maji. Uchawi hauvuki maji. Wale wenzetu kushinda hadi watumie mapaka, hadi watumie mapaka kuingia uwanjani, watumie ndumba, watumie pesa. Kumbuka uchawi hauvuki maji na kule uchawi hakuna. Alafu kumbuka mji wa Zanzibar ni mji wa kitalii, mji wa amani na upendo. Kwa hiyo kitu ambacho inakuwa rahisi kwetu kwa upande wa Simba kwa wini, Simba kule hawezi kushinda katika michezo ambayo wao wanavyofikiria. Kule mimi naamini kwamba utachezwa mpira kihalali. Kule ni mambo ya amani tu. Simba hawezi kwenda kule na uchawi wao, hawezi kuvuka maji kule.
Hivi ni kweli hiyo kauli ya Wiza mlitoa nyinyi wakali wa VIPB baada ya Haji Manara kutoa ile ya Wida? Kuna ukweli wowote?
Hilo bwana, hilo mimi siwezi kulithibitisha ya kusema wiza hiyo, kwa sababu unajua mara nyingi napenda kuzungumzia kile kitu ambacho nakifahamu ambacho kipo ndani ya uwezo wangu. Ila tu mimi nafahamu tu Simba sasa hivi wanaita Utelembwe, hilo nalifahamu kama sio wakali wa VTPB. Hilo kweli tulilipata hilo jina la kuwaita Utelembwe, Utelembwe FC. Kwa hiyo hili la Wiza sijajua kwamba kweli lilitoka kwetu au lilitoka wapi. Kwa hiyo taarifa rasmi, kwa sababu unajua kundi letu sisi tuko watu wengi na wengi wanapenda kutoa kitu ambacho kinakuwa baadaye kinakubalika. Likikubalika tunakiunga mkono. Kwa hiyo mimi niseme tu yote kwa yote, Simba tunawapongeza kwa hatua waliofikia, lakini tunawakaribisha Zanzibar. Sisi tumeshatangulia kule na tumepania safari kama alivyosema makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela, mzee wa fitna huyu, ameshasema kabisa kwamba safari tunataka kuchukua na kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kombe lile la Mapinduzi la kwetu, kwa sababu Yanga tunaingia katika historia kubwa. Tuna historia kubwa na Zanzibar, tuna historia kubwa na viongozi wa Zanzibar nchi yetu, tukianza na mzee Mheshimiwa Amani Abeid Karume, ambapo alinunulia Yanga eneo pale ambako tumejenga klabu. Amenunulia pia Simba eneo pale ambapo amejenga klabu yao pale mtaa Msimbazi Kariakoo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunaenda sehemu kama Zanzibar sisi kama nyumbani. Yaani Yanga ukiikuta Zanzibar sema Yanga iko nyumbani, usiseme ugenini.
Daudi, baadhi ya mashabiki wa Simba akiwemo Ubigi wa Mlandizi na Justin wa Terminal, wakali wa Terminal hapa, wekundu wa Terminal, wamesema kuwa tayari sasa hivi muanze kuchagua timu kabisa kushangilia au muame nchi.
Naam. Ndio.
Wewe unawaambia nini?
Mimi cha kuambia, kuongea ni haki yao. Kama huyo jina wangu huyo David huyo wa Chalinze pale kwa Mheshimiwa Kikwete, Bigi ndio anaitwa David. Huyu mimi niseme kuongea sasa hivi ni haki yao na ni muda wao kututania. Ndio maana nikasema kwamba nilikuwa nawaombea watolewe ili kauli za kishujaa kama hizo wasiweze kuzizungumza. Lakini yote kwa yote mimi nasema mashabiki wa Yanga tuupokee utani ambao wao wanatutania, ila tu tusipaniki, tusipaniki, tuupokee, ila tu iwe ni moja ya kitu ambacho cha kujifunza kuhakikisha kwamba mwakani na sisi tunalipa kisasi, tunaenda katika mashindano ya kimataifa, tuvuke ile hatua ambayo wao wanaishia kama safari wanavyoishia makundi, si twende tukabebe na kombe kabisa, ili tuingie hapa tuwe wa kwanza, yani iwe kwa Tanzania timu ya kwanza kuleta kombe la klabu bingwa Afrika, tuwe sisi, ambapo wao wakose la kuzungumza. Sasa hivi wana haki ya kutuzungumzia, ya kututania. Kuna vitu vingi ambavyo zakatutania ambapo lazima sisi tukubaliane nao, tusipaniki. Kwa hiyo niwaambie tu hao akina Devi, huyo nani Justini, wana haki ya kututania. Si tuseme kwamba tutashangilia timu yoyote ambayo itakuja hapa. Sana sana mimi tuseme timu yoyote ambayo itavaa nguo yenye rangi ya kufanana na Yanga nitaishangilia. Lakini ikija timu ambayo haivai nguo ya kufanana na Yanga siwezi kuishangilia, hata uwanjani siendi. Lakini ikija timu ambayo itavaa nguo ya kufanana na Yanga, na nawaombea sana katika mpangilio wa hizi timu zilizofuzu, Simba pangio na zile timu zenye nguo za kijani kijani na njano njano, ili niweze kwenda uwanjani kuwasapoti wale wageni. Mimi nitaenda kuwasapoti wageni, siwezi kuwasapoti Simba.
Kwa hiyo kwenye kikao chenu cha mwisho cha wakali wa VIPB mlichokaa bado hamjachagua timu gani ya kuishangilia?
Hamna vikao ambavyo vya kukaa kujadili masuala kama hayo. Sisi kundi letu la wakale wa IPB na mimi kama katibu wa kundi letu tumekuwa mara nyingi tunazungumzia jinsi ya kuweza kupambania timu yetu iweze kufanya vizuri, kuanzia kwenye hamasa kama mlivyokuwa mnaona, tukanunua gari tukachangishana hizi bukubuku buku mbili 5,000 5,000 10,000 mwenye ngapi, zikapatikana pesa, tukaenda kununua Subaru tukaweka pale kama motisha kwa wachezaji, lakini tukasema atakayefunga goli la ushindi mechi dhidi ya Simba aweze kubeba.
Na lile la chama lile
Baadaye ikatokea katika mwanakikundi mwenzetu mmoja Mheshimiwa Islam pale Morogoro akajitolea kutoa gari baada ya Simba kumnyang'anya gari Clatous Chama, ikatolewa ile gari pale kwa ajili ya kumpa kutembelea, atembelee Clatous Chama.
alipokea?
Chama tulizungumza naye, baada ya kuzungumza naye tuseme kwa kuwa bado ni mchezaji huru hadi sasa hivi, tuseme nisilizungumzie sana hilo, tufocus kwanza hapa kwenye Kwenye kundi letu sisi ambapo tunakuja tumekuwa tukitoa hamasa kwa wachezaji pamoja na sana sana kwa wachezaji. Sina dili zaidi na hamasa kwa wachezaji wetu wa Yanga. Huwa
Mchezaji huru vipi wakati tayari Mo mwenyewe ameshasema tayari ameongeza miaka miwili, na Kaduguda alisema kuwa Mo ametoa milioni 700 kwa ajili ya kumbakisha Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka pale Msimbazi.
Unajua Mo ni msimamizi wa mirasi. Mo sio tajiri. Watu wanashindwa kila siku wanashindwa kuelewa. Mo kwanza ni msimamizi wa mirasi. Anasimamia mirasi, ni hela za familia. Nadhani mnajua. Kwa hiyo kila jambo akitaka kufanya ambalo kutoa pesa nyingi, lazima kikao kiitwe. Kikishaitwa kikao wanajadili, wanapitisha. Na maana familia wakisema bwana isitolewe, haitolewe. Tofauti na mtu kama GSM ni jeshi la mtu mmoja. Anapoamua bwana kasema shilingi ngapi, shilingi kadhaa inatolewa na kumaliza. Unaponiambia kwamba Clatous Chama anavyotuambia Mo kwamba amesaini mkataba Simba, huo mkataba ndio maana haijaonyeshwa hata picha ya mkataba wa yeye akisaini mkataba, tofauti na wachezaji wengine kama Chris huyu Mrugaruga huyu huyu Chris Mrugaruga amekuwa wameposti picha zake akisaini mkataba. Kuna wachezaji wengi ambao akiongeza mkataba pale tumeona picha zao, lakini yeye hakuna picha ambayo imeonyeshwa, na ndio maana siku moja akacomment kwenye page yangu ya Instagram, yeye Mohamed Dewji huyu msimamizi wa mirasi, nikamwambia wewe unawaambia watu unaweka B20, wewe ambaye unaweka watu B20 au Simba umeinunua kwa bilioni 20? Kwa sababu tena nakumbuka siku hiyo baada ya kupigiwa lile pila gwaride pila nyapala kule Mbeya, ndo siku hiyo ilikuwa nilivyoweka ile posti pale Sumbawanga kule ilipigwa pila nyapala, pila bwana jela ilipigwa kule.
Sumbawanga.
Baada ya kupigwa lile nadhani alipaniki, nikamwambia usisuse, lakini kwa sababu mimi naamini ukisusa Simba inashuka daraja. Kwa sababu Mo ana historia moja, kila timu anayodhamini akiachana nayo inashuka daraja. Alidhamini Afrika Lioni, alivyoiacha kashuka daraja, akaidhamini Singida United, alivyoiacha kashuka daraja, safari kaingia Simba. Kwa hiyo wana Simba inabidi wampigie sana magoti yule msimamizi wa mirasi kuhakikisha kwamba haiachii ile timu. Akiachia tu wanaenda ligi daraja la kwanza kwenda kucheza na Majimaji ambayo timu ya nyumbani, au wanaenda kuungana na timu zingine ambazo zinacheza ligi ya daraja la kwanza. Kwa hiyo wamsujudu sana yule bwana yule kuhakikisha kwamba anabaki kuidhamini timu yake ya Simba. Hata akifanya lolote, angalia kuna vitu vingi amekuwa akivifanya ambapo babu zetu walipigania toka miaka hiyo kupata ile uhuru. Katika nembo ya Simba kuna neno limeandikwa Simba nguvu moja katika ile jezi ile. Ile neno nguvu moja liko pale chini, walipigania toka babu zetu ambao walikuwa mashabiki wa Simba kulipata lile neno. Yanga tukaweka neno ambalo linasema daima mbele nyuma mwiko. Simba aliweka Simba nguvu moja, bishana mpaka ufe. Sasa katika ile nembo ile Simba Mo amekuja lipo, weka chunguza vizuri nembo ya Simba ya zamani ile.
Hilo bishana mpaka ufe hatujaliona au
Baada ya kuingia Mo kaja kaitoa ile nembo. Sasa vile ile Simba nguvu moja haipo tena. Haya, kwenye katiba ya Simba hata ile bishana mpaka ufe kaitoa, amebaki tu Simba Sports Club.
akaibakisha bishana mpaka ufe.
Ile kaitoa, Simba amekaa kimya. No, wanashindwa kumkosoa kwa sababu yeye ni msimamizi wa miradi.
Kwa inaitwa tu Simba Sports Club, haina kauli mbiu tena.
Haina kauli mbiu sasa hivi ni Simba Sports Club. Haina kwamba si Simba nguvu moja, haipo. Haya, wamebadilisha hiyo, wamebadilisha logo kwenye basi lao, bado inatumia picha za zamani zile stika, ndio ujue kwamba yule sio bosi, ni msimamizi wa mirasi. Mpaka hela hadi hela wakae familia waweze kujadili lile basi lao tu. AC alina. Sasa mimi dereva mabasi kwa mikoani nasema kwa sababu nalijua AC alina.
La Yanga lina hisi.
Ala Yanga bado jipya. No, lina full AC likipita sehemu angalia.
Lakini si walipewa wote kipindi kimoja, mwaka mmoja, siku moja.
Mwaka mmoja kumbuka Yanga walipanda sana ndege utawala wa Yusuf Manji, Yusuf Mabibu Manji akiwa mwenyekiti wa Yanga. Yanga ilikuwa lile basi alitumiki. Asilimia kubwa alikuwa anapanda ndege. Yanga anaenda kucheza Iringa na Lipuli, Yanga anapanda ndege ya kukodi. Naona Yanga anaenda kucheza Majimaji Songea ndege. Yanga anaenda kucheza na Coast Tanga ndege. Naona kwa hiyo
Kwa sasa hivi nyinyi ndio basi mnalitumia sana kuliko ndege, wenzenu wanatumia sana ndege kuliko basi.
wanatumia sana, yani bado wachezaji wa Yanga wanatumia ndege zaidi. Lile basi sasa utakuta likienda sehemu linabeba mashabiki. Naona mashabiki baadhi ya viongozi wale mashabiki kama sisi wakali wa VIPB tunapanda lile basi kwenda kuangalia mechi mkoani. Kwa hiyo sisi lile basi, afu kingine sisi tulikuwa tunazingatia service. Yanga haitengenezi ile gari mitaani tofauti na Simba. Simba mafundi wao kuungaunga, ile gari inatengenezwa mitaani. Kuna picha ambazo ukiingia kwenye page yangu ya Instagram pale ya Daudi Yanga utazikuta nimeziposti pale. Kuna siku lile gari limeharibika sehemu, ndo nikagundua ile gari na matatizo yote lile basi nikayaandika pale. Ukiingia utayaona kwamba lina matatizo gani na matatizo gani na matatizo gani. Na nikawashauri cha kufanya, kwa nini msirekebishe haya matatizo? Haya, kurekebisha vile vitu vinahitajika pesa. Pesa Simba hawana.
Unaona bwana, kwa kuwa Simba pesa hawana kubadilisha ile, ndio hivyo unaona kwamba linaenda tu ile tia maji tia maji kwamba halina AC. Unaona gari bovu linapiga kelele, halina system charge mle ndani. Unaona mle hata ukikaa mle wachezaji wanatembea na power bank. Mtu utakuta mchezaji amekaa pale na waya umekuja power bank imekaa pembeni, anacheza. Sasa unauliza huyu amepanda JM anaenda Musoma. Tena bora JM kwenda Musoma ina system charge. Unaweza kujiuliza kapanda gari gani hili? Naona ni basi la kizamani. Tuseme tu kwamba wakianza kutengeneza ile gari na kwenda kubadilisha zile stika, ukiangalia hata zile picha kama unabisha sasa hivi tulitafuta ile basi lilipo, kaangalie zile picha zilizokuwepo pale kwenye zile stika, bado stika zile za zamani. Kwa yote nikirudi kwenye pointi ya msingi, Simba wamekuwa wao hawajielewi. Nimesema hawajielewi, unajua kwenye msiba mtani wako ndo anakuambia ukweli, ambapo ukiufanyia kazi unaweza kafanikiwa kupata maendeleo. Simba wamebadilisha nembo kwenye jezi, lakini logo ile kwenye basi iko vile vile. Simba hiyo hiyo kwenye katiba ya Simba katika utambulisho wa jezi, jezi zao ziko nyekundu na nyeupe. Simba sasa wana jezi za kaki, wana jezi za maruni. Haipo kwenye katiba, wana jezi za maruni, wana jezi ambazo zinaelekea kwenye unjano njano fulani hivi, ambapo kwao unaona kwamba wameona kama sio tatizo. Sema kwa kuwa hawajitambui wanashindwa kulizungumzia zaidi wala kulipazia sauti kwa ule msimamizi wa mirathi aweze kutoa pesa ya kubadilisha. Ndio maana unaona kila anachokifanya yeye lazima kipitishwe.
Kwa hiyo Daudi, kwa maneno yako hayo uliyosema yote, unamaanisha kuwa Yanga bado mnamhitaji Clatous Chota Chama na msimu ujao atatua pale Jangwani?
Unajua kocha Kaze ndo anajua mchezaji gani ambaye akatua pale. Alafu kingine nitaka tu niwakumbushe watu kabla sijasahau. Kwanza kumbuka Yanga haina star. Halafu jambo lingine, yani Yanga kila mchezaji ni star. Haitegemei mtu mmoja, tofauti na Simba wanavyotegemea Chama, Luis Miquissone na Kagere.
Kwa hiyo nyie hamumtegemei Mukoko wala Tuisila Kisinda.
Hatutegemei mmoja. Sisi Yanga yeyote anakufunga.
Tibazokiza
Ndio maana katika timu ya Yanga wanaoanza kikosi cha kwanza, wachezaji pekee ambao hawajafunga magoli ni wachezaji watatu: Metacha Mnata, Yasini Mustafa na Kibwana Shomari. Lakini wengine wote wana magoli kwenye ligi kuu. Kwa hiyo tukirudi pale ambako nilikuwa nasemea kwamba Yanga ambacho nitaka kwamba niseme kwamba kabla sijakisahau, kuna watu ilienezwa sana habari mitandaoni za Mkude kwenda Yanga. Nitaka tu nimwambie tena hii alizungumza yeye mwenyewe kwenye redio mojawapo, siwezi kuitaja, kwamba mimi hata Yanga nitaenda. Nimwambie tu Jonas Mkude, yeye hana haja ya kucheza Yanga, hilo akaye akijua. Yanga hatuna wachezaji wenye kiwango kama cha Mkude, labda akija kiwango chake cha chini mno, kwa sababu wewe jifikirie, Mkude anacheza nafasi ya Mukoko Tonombe na Faisal Salum Abdalla.
kiwango chake kipo juu sana. Okay.
Sasa ukisema kwamba yeye aje pale, na maana Mukoko mweke nje, ambapo wakati Mukoko ana uwezo mkubwa kuliko yeye. Kwa hiyo tukirudi tukienda kwenye pointi ya msingi, bado yeye nimwambie tu apambane kumbembeleza Babra kama alivyokuwa amekosea mwanzo, alivyochomoa beti, alivaa mabomu kujitoa mwanga, amekosea, akae naye vizuri, azungumze naye, azungumze ili Babra azungumze vizuri na Mo aweze kumsamehe.
Amsamee Mo vipi wakati tunaambiwa yeye tatizo lake ni utovu wa nidhamu na tatizo lake lipo kwenye kamati ya nidhamu?
Sasa muulize kiongozi yote wa Simba akuambie kosa alilofanya Jonas Mkude la utovu wa nidhamu ni upi.
Na ndo hao viongozi wa Simba wamesema hivyo.
Kosa lake nadhani kila mtu analijua. Naona bwana, yule bwana kama unajua Barbara ni mtoto wa kike, Jonas Mkude mtoto wa kiume.
Kosa lake ni lipi?
Kwa jinsi nilivyoongea hivyo nadhani kila mtu ashaelewa ni nini ambacho nakizungumzia. Kwa hiyo tukirudi tu kwenye uhalisia kwamba yeye bwana Mkude aende kwa Babra mbembeleze ili Babra muombe msamaha kwa nani? Kwa Mohamed Dewji, msimamizi wa mirathi ya familia yake, ili aweze kurudishwa kwenye timu yake. Lakini Mkude usije ukategemea kuja Yanga. Yanga wewe nafasi huna kigezo cha kucheza Yanga. Labda ukacheze labda Yanga ile ya watoto. Na Yanga watoto yeye umri umeshaenda, hawezi akacheza. Kwa hiyo tukirudi tu kwenye uhalisia, bado yeye abembeleze kule aweze akacheza. Akishindwa hapo labda aende Majimaji akacheze kule Songea.
Daudi, tumalizie. Tunaelekea sasa hivi Kombe la Mapinduzi baada ya shughuli nyingine zote kuisha. Mnatamani kukutana na Simba katika hatua gani?
Yaani mimi Simba nawatamani hata kesho tukutane nao, kwa sababu kwa jinsi Yanga tulivyo nawatamani Simba tukutane nao hata leo kesho. Simba hana uwezo wa kusema
Mtamweza Simba wakati wale Jamhuri mliwashindwa?
bwana wewe Simba, kwa sababu mbinu zao tunazijua. Naona bwana, mbinu zao tunawajua, tunajua wanafanyaje ili waweze kushinda. Mimi nakwambia hivi, hakuna timu ambayo natamani yani ili kuzima hizi kelele.
Lakini si ndio zile zile mbinu zile waliwafunga goli 4, zile zile mbinu.
Tena Mungu kama ananisikia, Mungu kama, kwa sababu mimi sina dhambi. Mungu kama ananisikia, Mungu tusaidie tukutane na Simba kule Zanzibar, ili hizi kelele za kuingia makundi mimi tukutane nao hatua yoyote ile, kwa sababu yani sema tu hata wale walivyopanga ratiba, nilikuwa natamani sana katika ratiba ilikuwa mechi ya kwanza tukutane na Simba, kwa sababu Simba ili tuwanyamazishe hizi kelele ni sisi hapo kuwashona.
Kwenye hatua gani sasa unataka kukutana nao?
Tukishawafunga Simba hizi kelele zote za kuingia katika hatua ya makundi zitaisha. Simba hawana kikosi cha kuweza kuangalia wale mabeki wao walivyojaa wazee, nani wa kumkimbiza Tuisila Kisinda pale, akitanguliza moja tu
Lakini Onyango ndio huyo alisawazisha goli kwenye ligi.
alishindwa kupata ile maelekezo sahihi ambayo mwalimu aliyasema, lakini kwa kuwa makosa yalishaonekana wapi ilifanyika, mimi naamini safari Simba tukiweka chuma hawezi kuchomoa.
Lakini Lamine Moro alikuwepo pia kwenye zile goli 4.
Yani ile unajua ile ilikuwa makandokando. Unajua kwanza ilikuwa kwamba kuna hujuma ambayo Yanga ilihujumiwa. Kama unakumbuka kuna wachezaji ambao kuna maduka yalikuwepo pale. Ukija kuangalia kuna mtu kama anasema maduka ya kina Morrison walikuwa pale. Angalia mipira ambayo alikuwa anacheza na baada ya mechi ukaona nini ambacho kilitokea.
Lakini Morrison wewe mlikuwa mnamsifia anapanda juu ya mpira mkawa mnasema ni zaidi ya Messi.
Yule alikuwa zaidi ya Messi kipindi yuko Yanga, alivyoenda kule mpira kauacha Yanga kule kaenda yeye. Sisi Yanga tujai kufeli.
Hajawakera bado.
Hajatokea, ndio maana fuatilia hata Ajibu nani nilimwambia siku moja, mdogo wangu unaenda Simba. Unaenda Simba mdogo wangu Ibrahim Ajibu, wewe hapa ni kapteni, umepata heshima kubwa, unafunga kila mechi, unapiga assist. Lakini kilichotokea nadhani tena nilimwambia tukiwa pale Neferland Hotel hapa Manzese pale, nikamwambia vidogo, unaenda Simba, kumbuka Yanga haijawahi kufeli. Kila mchezaji ukitoka Yanga kwenda Simba huwezi kufanya vizuri, lakini kama viongozi wamekukubaliki kwamba kuhama timu ya Yanga kama Msuva aliyobarikiwa na wachezaji kadha wa kadha ambao wakitoka Yanga wanaenda upande wa pili wanaenda kufanya vizuri, lakini ukiondoka kwa malingo, majivuno kama alivyoondoka Haruna kipindi kile kwenda Simba, nadhani Haruna alivyoenda Simba mpira aliuacha Yanga, akaenda akuwasha moto kivile ambao ule akusema kwamba msaada kwa timu yake, mwisho wa siku kachemka akarudi nyumbani.
Lakini aliuwasha moto katika mechi ya AS Vita. Msaada ndo alitoa assist ile,
Alitoa sisi, unajua kung'aa mechi moja kwanza, kumbuka hata
lakini aliupisha ule mpira akamwachia Clatous Chota Chama
ile pale sio kwamba kuwasha moto, ile kupisha au kuruka mpira, hata wewe naamini unaweza kauruka. Tukirudi kwa
kwa zile dakika alizoingia, dakika 75 78 hivi.
ndio hiyo dakika 75, yani mpira unakuja huku kukwepa tu, hiyo kukwepa unaweza kukwepa. Hiyo hata lady wanacheza watu wanainama mpira unapita. Unaona? Kwa hiyo tukirudi kwa Morrison hajang'ara, Ajibu hajang'ara, Gadiel Michael naye tulimwambia tuko pale Tabata na bwana Gadiel, wewe unasema unaenda upande wa pili. Bwana utachemka. Sasa mimi mtoto wa Kitanga, tukamwambia wewe Tanga kuna wana Yanga, Songea kuna wana Yanga, Morogoro kuna wana Yanga. Kwa kifupi huwezi kufanya vizuri. Yule pale sasa hivi ni mtu wa benchi na
Kwa hiyo mnamaanisha nyinyi wakali wa VIPB na baadhi ya wanayanga mnapuliza kidogo.
sio kupuliza, mimi sisemee kupuliza, unajua dua, si nategemea zaidi Mungu.
Mnawapulizia. Kwa hiyo mnawasomea dua.
Unaona? Ile si tu kusomea kwamba tukisononeka, unajua watu yani dua ina maana maombi yale ambayo tunakuja tu kusononeka kwamba da huyu jamaa ameondokaje.
Kwa hiyo mnawasomea dua akienda Simba.
Unajua hakuna mchezaji ambaye mimi niliumia alivyohama Yanga kama Ibrahim Ajibu. Unaona, nikasema huyu dogo.
Mkamsomea dua.
Nikasema dogo kwa nini? Sasa ile kitendo cha kulalamika na si mashabiki wa Yanga kwa sababu hatuna dhambi. Ile ndio ikapelekea Mwenyezi Mungu akawaadhibu kwamba kuonekana sasa hivi Ajibu anataka kupelekwa kwa mkopo na Mungu. Yeye tu anakataa. Unaona? Anataka kupelekwa kule, hawezi kupata nafasi tena. Ila Ajibu akirudi Yanga, atarudi yule Ajibu mwenyewe. Na sisi Yanga kukubali kwamba tena Ajibu akapokelewa Yanga inakuwa ni ngumu kutokana na aina
Sio uwezo waliokutana nao kwa katika kikosi cha Simba kunakuwa na wachezaji bora zaidi yao.
hakuna kitu kama hicho. Mimi nakwambia Ajibu hadi sasa hivi mpira anaujua, ni mtu ambaye ana kipaji cha mpira, ni mtu ambaye ana kipaji cha mpira kuliko Mbwana Samatta huyu aliyeshindwa kucheza ligi ya England. Unaona? Lakini tukirudi tu kwenye uhalisia bado Ibrahim Ajibu kosa alilofanya yeye kutoka Yanga kwenda Simba. Na niwaambie tu wachezaji wengine ambao bado wako Yanga, kama kuna mchezaji ana ndoto kwenda Simba, ahakikisha kabisa atapoenda kule anaenda yeye mpira anauacha Yanga. Hiyo ndio desturi yetu jinsi ilivyo. Hiyo haipingiki. Fuatilia historia toka enzi za babu zetu. Mchezaji akitoka Yanga kwenda Simba aweza akacheza, lakini akitoka Simba kuja Yanga anacheza vizuri sana. Kwa mfano sasa hivi hata tuchukue mchezaji pale Simba ambaye mwenye uwezo kidogo au mwenye kipaji cha mpira tukamleta Yanga atacheza vizuri, lakini akitoka Yanga kwenda Simba aweza akacheza vizuri. Hilo nadhani linafahamika, kila mtu anajua.
Ndio maana mnamtaka Clatous Chota Chama mwenye kiwango kidogo kama ulivyosema.
Chama mpira anajua, ana kiwango. Unaona, ni mchezaji ambaye anajituma, mchezaji ambaye ana uwezo, ana kipaji cha mpira. Sema tu anacheza timu mbovu. Unaona, angekuwa anacheza kama timu kama Yanga Afrika hivi, angeng'ara zaidi, na sisi naamini tungemuuza hata Manchester United.
Timu mbovu ambayo ipo katika hatua ya makundi ya klabu bingwa na Young Africa wapo kombe la Mapinduzi.
Ile inategemea kwamba unajua klabu bingwa wewe umeendaje. Yaani mambo ya pesa, mambo ya kupuliza.
Daudi, ulikuwepo wakati wanatoa hizo pesa?
Bwana wewe, ile level mwenyewe si unaona pale, unajua hata kama kusoma ujui, picha uoni.
Ushahidi unao Daudi? Uliona?
Yaani inakuja pale hata kama kusoma ujui, picha uoni. Mpira huko ule mstari umepigwa hapa. Mstari huu hapa. Nadhani kila mtu aliangalia ule mpira. Mstari huu hapa. Yule mchezaji kaangushiwa hapa. Goli huku ndo golini kwa Simba ndo kwenye 18. Kaangushwa hapa. Refa anafunika kati. Ukija kuangalia haya imetokea kabla
Lakini hata nyinyi silitokeaga kuna goli ile. Eti Daudi,
Simba hajapata goli la tatu. Wananyimwa penalty wale jamaa.
refa naye binadamu, kwa sababu hata nyinyi pia si mnakumbuka mechi na Lipuli kilichotokea, kuna goli, wanasema kuna goli.
Ndio. Hiyo mimi sikuiona hiyo. Unaona hiyo kona goli mimi sikuiona. Mimi nimeiona ile ya jana. Ile ya jana nimeiona kabisa. Naona nimeiona kabisa yule mchezaji kaangushwa nje ya 18. Refa anakuambia weka pale. Wala anataka kugoma, anataka kutoka nje. Mwisho wa siku bwana turudi tu apige. Bahati mbaya kilipokosea, unajua wao wakachukulia poa. Unajua Wangoni hawajawahi kufeli Tanzania. Kama ujue Erasto Nyoni ni Mngoni, Alivyochukua penalti kwenda kupiga yeye, nikamwambia nilikaa na rafiki yangu Frenki, nikamwambia dogo, anaenda kupiga penalti huyo akosi. Lakini angepiga mwingine angeweza hata kukosa. Nyoni hawezi kukukosa kwenye penalti. Fuatilia katika historia za yeye tangia akiwa Azam, tangia akiwa kijijini kule Songea akicheza mitaani, fuatilia. Afu yani ni mtu ambaye ana uwezo wa kupiga penalti. Kwa hiyo tuseme tu kwamba ile ilikuwa kama zali la mentali, na zali la mentali ndio tukasema kwamba kamati zimesaidia. Ndio maana mwanzo kabisa nikasema tuwapongeze mashabiki wa Simba na viongozi wao kwa kushirikiana kuhakikisha kufanya ile fitna. Fitna hii tuliiona kwa sababu huyu mtu kaangushwa hapa, hajaangushwa hapa, ameangushwa hapa, mstari huu hapa. Kaangushwa hapa, inakuwaje refa amfunike kati? Alafu na kabla Simba kupata goli la tatu, wale jamaa wamepata penati ya wazi kabisa ambapo refa kaikataa. Kwa hiyo tuseme tu yote kwa yote kwamba haijalishi Simba ameshinda kwa njia gani, lazima tuwapongeze kwa hatua ambayo wamevuka, wameweza kuingia katika hatua ya ndio.
Daudi, swali la mwisho, ni kweli Chikwende anaenda Yanga?
Mimi sio msemaji wa Yanga. Mimi naamini Yanga tuna msemaji. Unajua Yanga sio kwamba kila mtu anazungumza, kila mtu anazungumza kwa mipaka yake.
Lakini kwako wewe kama Daudi Yanga, unatamani Chikwende aje Yanga?
Kwa kuzungumzia timu. Unajua iko hivi.
Au kiwango cha Chikwende hakifai kuchezea Yanga?
Wachezaji aina ya Chikwende Yanga tunao, mimi naamini hivyo kwa sababu Yanga sasa ni level nyingine kabisa. Naona bwana yule aliwasumbua wale sawa, lakini mimi naamini aina ya uchezaji wake Yanga wachezaji wale tunao. Yanga tunataka wachezaji wenye level ya Cristiano Ronaldo, ya Lionel Messi, wachezaji kama hao ambapo ndo Yanga sasa. Unajua Yanga tunaenda kucheza mashindano makubwa zaidi.
Kwa hiyo mtaki Chikwende aje Yanga kabisa?
Mimi sio kwamba simtaki aje Yanga.
Unamtaka lakini.
Endapo viongozi wa benchi la ufundi, yani kocha anamaanisha kazi akasema anaendana na mfumo.
Yaani tunazungumzia kwako wewe Daudi Yanga kama shabiki, Chikwende unatamani aje Yanga?
Mimi mchezaji yote natamani awe Yanga. Yaani kila mchezaji anajua jua kidogo natamani awe Yanga. Yaani ningekuwa na uwezo nitamani hata wachezaji 1000 wote wawe Yanga. Ili tuwe na vikosi zaidi ya 10. Unaona? Yaani tuwe na vikosi zaidi ya 10 ambapo tunaamua tu hao wanaenda kucheza mechi ya kirafiki Kigoma, hao wanaenda kucheza mechi ya kirafiki Mbinga, hao wanaenda kucheza mechi ya kirafiki kule Tanga, hao wanacheza ligi kuu, hao wanaenda kucheza klabu bingwa. Unaona? Hao wanaamua kwenda tu kuzindua tawi sehemu. Unaona, kwenye matawi ya Yanga. Lakini kwamba kila mchezaji mimi natamani awe Yanga yule ambaye anajua jua. Chikwende mpira anaujua.
Yeah.
Chikwende mpira anaujua, ijapo aina ya uchezaji wake ndo aina anaocheza Balama Mapinduzi kipenseli. Tena Mungu amsaidie apone haraka huko alipo ili aweze kurudi mzigoni, kwa sababu ukiangalia mfumo wa Chikwende na mfumo anaocheza Balama Mapinduzi ni aina moja. Ni mchezaji ambaye angalia hata jana wale wazee, mzee Onyango, mzee wao, leo unaambiwa wameamka saa 6 huko. Wameenda kugongewa mlango na mlinzi. Anagonga mlango ngongo ngondo, oh bwana amkeni. Vipi wamelala na viatu? Shughuli ya Chikwende jana. Akichukua mpira watu watatu wanne wanamfuata. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uwezo wa kucheza mpira. Mimi nilikuwa natamani mtu kama yule pia awe Yanga.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga unawaambia nini?
Sisi tuendelee na mshikamano wetu kama tulivyokuwa tumekubaliana tumeuanzisha. Kumbukeni kwenye ligi tulianza na sare mwaka jana. Baada ya hapo vipigo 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 vipigo, tukapiga mtu, kila mtu aliyekanyaga tukampiga hadi tukamaliza ligi. Unaona? Hatujapoteza mchezo. Na mzunguko wa pili tumeuanza kwa sare tena yule yule Prison. Wanaofuata hapo tena vipigo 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 pamoja na Simba, piga naye, piga sukumiza ndani kabisa, sweka huko, tunakuja tunabeba ubingwa, shughuli inakuwa imeisha. Kwa hiyo kila shabiki wa Yanga popote alipo, apambane anavyoweza yeye. Unaona?
Kwa sababu Yanga ni timu ya wananchi, apambana anavyoweza wewe kuhakikisha Yanga tunachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Yanga tunamfunga Simba safari hii, na ikiwezekana kila mwana Yanga popote alipo aombe Mungu tukutane na Simba kule Zanzibar ili tumfiligise kikweli kweli, ili kumkata ngebe kabisa ya kuhusiana na hili swala lao la kusema kuingia makundi, ambalo mimi naamini wataenda kuishia katika hatua hii ya makundi. Kwa hiyo tuombe tukutane nao kule ili tuweze kuwanyamazisha. Mimi naamini kabisa tukikutana nao Simba watoki safari hii.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, kama ulivyosikia, hizo ndo tambo za Daudi Yanga alivyosema kuhusu Yanga, kuhusu Simba, mechi ya jana Wida. Anawatamani kuwaona kule kwenye Kombe la Mapinduzi, apangiwe nao hata kesho akutane nao, anatamani kukutana na Simba. Endelea kufuatilia BMTV Tanzania, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Mimi ni Salum Kaurata, mpaka wakati mwingine, bye.